Wakazi wa kijiji cha Chimedeli wilayani Bahi mkoani Dodoma wamekaidi agizo la aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Bahi Betty Mkwasa, ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya Dodoma mjini, amri iliyotolewa na jeshi la polisi wilayani humo linalowataka wananchi hao kutowatumia waganga wa kienyeji maarufu kama lambalamba kufanya shughuli za uganga wa kienyeji. Wananchi hao wakizungumza katika mkutano wa hadhara wamedai kuwa wataendelea kuchangishana fedha zitakazotumika kuwaalika waganga hao wa kienyeji kwa madai kuwa ni jadi yao hata kama serikali itawazuia. Mwandishi wetu Samuel Chamlomo ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Dodoma.
Wakati mijini wanasema ramli chonganishi ndiyo habari ya mjini, huko vijijini mkoani Dodoma ganga kienyeji maarufu kama lambalamba ndiyo habari ya vijijini.
Tunahitaji lambalamba.
Huyo ni mmoja wa wananchi wilayani Bahi akipigia debe kazi inayofanywa na lambalamba ya ufukunyuzi wa ndumba na tunguli kwa kutumia rada za kienyeji na kung'amua tunguli zilizofukiwa kwenye nyumba zikidaiwa kurudisha nyuma maendeleo kijijini hapo.
Tunahitaji lambalamba wafike hapa kijijini.
Kuna nini hapa mpaka waje lambalamba?
Kuna uchawi.
Kuna ushahidi?
Ushahidi si ndio hivyo walikuwa wakitoa.
Hawa waganga waliletwa hapa kwa makubaliano ya wananchi. Walimwendea wananchi baada ya kuona matatizo mengi hapa kijijini, mengine ni ya ushirikina.
Tanzania yenyewe hata kwenye katiba, walipokuwa kwenye bunge la katiba waliwaita hata wale waganga wa kienyeji walikuwepo. Kwa hiyo wanatambulika katika serikali ya Tanzania.
Pia naomba serikali tusaidie kwa sababu tumeonewa pasipokuwa na kosa lolote.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Chimedeli Steven Tibilis anasema ujio wa lambalamba katika kijiji chake ni uamuzi wa pamoja baina ya serikali ya kijiji na wananchi kwamba lambalamba watinge kijijini hapo kwa lengo moja tu, kufukunyua tunguli zilizofichwa na baadhi ya wakazi wa kijiji hicho kwenye nyumba zao.
Wananchi wanalilia hao waganga wao. Unajua kila mtu anahitaji vitu anavyovihitaji, lakini kama wao wanaona wanawaibia, wao wamekubali kuibiwa. Kwa hiyo sisi tunaomba wale wananchi ambao sasa wako mahabusu, ikiwezekana warudi, maana ndio kilio cha wananchi. Na mimi hapa nimebanwa na wananchi kama niliwaruhusu, lakini kwa sababu sikuwepo, hili somo ndio linaeleweka kwamba, lakini la sivyo na mimi ningepigwa mawe hapa na wananchi.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Mchungaji Damian Mchela katika kijiji cha Chimedeli wilayani Bahi, badala ya kukemea mapepo na ushirikina, akaweka Biblia kando na kutetea uwepo wa lambalamba kwa kisingizio cha kulinda mila na desturi.
Kama alivyoainisha mwenyekiti kwamba wananchi walikubaliana kwa pamoja kwa habari ya mila na desturi. Mwenyekiti aliamuliwa na wananchi kukubaliana na swala la mila na desturi ni kwa sababu mwananchi huwezi ukampangia taratibu zake.
Wakati mkutano huo ukiendelea, wananchi wengine hawakuwa tayari kupoteza hata dakika moja kufanya shughuli za kujiongezea kipato. Hali hiyo ya wananchi wa wilaya ya Bahi mkoani Dodoma kukaidi amri ya serikali na kung'ang'ania kuendelea kuwaalika na kuwatumia waganga kienyeji kwa nguvu katika shughuli zao za kila siku inakuja wakati serikali ikiwa bado inakabiliana na vita kali dhidi ya ramli chonganishi inayodaiwa kufanywa na waganga kienyeji na kusababisha vifo vya walemavu na vikongwe hapa nchini. Samuel Chamlomo, TBC, Bahi, Dodoma.